Wakati unajua kabisa leo ni siku ya saba. Natakiwa hii chupa mimi nikaitupe baharini. Kama alivyosema yeye. Baharini yeye si Bagamoyo huko si wapi. Unanipigia simu unaniita unaniita nimekuja niambie. Shida nini?
Ndio maana nilivyoona hiyo chupa nikataka uishie huku huku nje. Bwana sikiliza. Nimekuambia uje kwa sababu huyo mtu aliotuelekeza hii chupa tukaitupe baharini kasema isitupwe mpaka atakapotoa maelekezo tena. Mizimu yake ndio imemwambia. Alilala ikamjia. Unakumbuka hata siku ya kwanza ile nilivyoonana naye akaniambia atanipa jibu, alilala mizimu ndio ikamwambia. Na jana ameambiwa tena isitupwe.
Famonga, hebu nisikie kitu kimoja. Wewe unajua adha ya kukaa na hii chupa ndani. Sawa? Wewe unaifahamu fika. Kwa nini anasema tusitupe?
Ni mizimu, sio yeye, ni mizimu yake ndio hiyo namtuma kila siku.
Bwana, hiyo haiwezekani bwana. Wewe vipi? Bwana sasa kama vipi ndugu yangu, naomba hii chupa ukae nayo kwanza. Mpaka hapo anaposema yeye kwamba ikatupwe mimi nitaenda kutupa, ila wewe naomba ikae nayo ndani.
Mimi nihusu nini hii chupa?
Sasa kusema si unamjua mtaalamu. Wewe si unamletea mtaalamu.
Namjua mtaalamu, mimi nimekupa connection tu hapa baba. Usijisahau sana, haya ni matatizo yako juu. Mimi nakusaidia tu.
Samba mtoto yangu
Mimi chupa nikae naye. Nishacheza naye huyu, nimemalizana naye. Mimi sasa hivi nimeamua kutubu. Tubu iliyokuwa ya kweli kwa Mola yenye kukubalika.
Famonga.
Mimi sitaki tena bwana.
Famonga, haya sasa haya ni mateso sasa ndugu yangu. Haya ni mateso unaleta mimi haya.
Hapana, sio mateso. Mradi Mwenyezi Mungu akasema mwenyewe yeye ni mwingi wa kupokea toba. Mimi nishatubu. Sitaki, kakae nayo wewe, subiri maelekezo. Mimi nitakuwa nakuunganisha tu na mtaalamu. Mizimu itakavyomwambia basi. Hapo mimi nanusu nini tena?
Mimi bana hapa naona kama mnazidi kunichanganya ndugu yangu. Wakati wewe mganga mwenyewe ndio kasema kwamba hii tukae baada ya siku saba. Siku ya saba ni leo. Umesikia? Nataka nikaitupe baharini. Alafu wewe tena unakuja hapa na picha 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 sasa leo mimi bwana vipi?
Aliyekuwa anasema sio mganga, ni mizimu yake. Na hiyo hiyo mizimu yake ndio imemwambia isitupwe.
Sasa tunafanyaje?
Tuendelee kusubiri maelekezo atatoka tena. Wewe huwezi jua, huenda hayo vibweka bweka hivyo hizo vinguvu vidogo alivyokuwa navyo, watakawa mnyonye upepo wamtoe kabisa. Unaweza ukaenda ukamtupa akakurudia au akakukaba au kadumbukia wewe yeye akarudi.
Mimi bwana mimi nimechoka bwana.
Wana maana ujue hawa.
Famonga mimi nimechoka ndugu yangu. Hebu Famonga nikombe kitu kimoja. Mimi naomba ukae naye kwanza hii chupa.
Kitu gani? Mzee, usijisaulishe. Mimi nilitoa msaada tu. Basi. Haya mambo haya. Mimi nimekuja kujiingiza huku, mimi hapana, anirudishi tena kwenye mambo haya. Sitaki kusikia wala kuambiwa mambo ya ushirikina, ushirikina ucheza na. Tena umwambie huyo mimi mnitoe sasa. Sasa hivi sitaki. Nishaomba sitaki. Niliokosewa nimemsamehe na mimi kama nimemkosea nisamehe. Sitaki mambo ya ushirikina, mambo ya kucheza cheza. Mimi nitacheza mpira tu sasa hivi. Basi. Kumbe mpira unawezekanika bwana. Wazee kibao wanacheza na wanalipwa, wana perform vizuri.
Hii sasa nimekuwa kama mtumwa. Mtumwa ambaye naishi na chupa ndani ya kichawi. Mimi mwenyewe lazima nionekane mchawi. Jamani, haya mateso yataisha lini? Mkojani, kwa nini unanitesa hivi? Mkojani, nimekukosea nini kikubwa? Mungu wangu, mimi saizi nilikuwa na shughuli zangu, nilikuwa nafanya maisha yangu. Sasa hivi naonekana kabisa nakwenda dhalili, nakwenda nimefilisika kwa ajili yako. Nahangaika na chupa kila sehemu. Kwa nini lakini? Kosa langu lipi kubwa? Mkojani, mimi naomba nikwambie kitu kimoja, kwamba mimi sijawahi kushindwa kwenye vita. Hii vita nitashinda tu. Nakwambia nitashinda. Hebu fikiria, nakwenda kuoa sasa mwanamke mwingine mpya ambaye wewe sio mtoto wako.
Alafu wewe bado uko kwani unaishi na mimi ndani. Najua utanifanyia vituko, lakini sitokuacha. Nitapambana na wewe mwanzo mwisho. Sijawahi kushindwa mimi vita. Sijawahi kushindwa. Kinachoniuma ni mtaalamu tu ameniambia baada ya siku 7 natakiwa nikakutupe baharini. Leo nakuja nabadilishwa maneno. Famonga rafiki yangu naona kabisa anakwenda kunisaliti sasa, na hii yote kwa ajili yako. Hawezi kukaa na wewe. Sawa, mimi nitakaa na wewe, nitacheza na wewe. Sikia Famonga, mimi naona kabisa kama hili jambo uchukuli serious. Mimi ndio najua maumivu ya kukaa na chupa mpaka leo. Si umeelewa? Sasa leo mimi nimekuja hapa nataka nijue mbivu na mbichi kwamba hii chupa tunaifanyaje.
Mbona kama umepanic ndugu yangu?
Nimepaniki sana, sio kidogo. Nimepaniki sana, sio kidogo ndugu yangu.
Tunataka kumaliza vibaya ndugu yangu tulivyoishi hivi. Kwa sababu mimi nilichofanya sasa hivi ni kuacha nyinyi muendelee. Mimi nimejitahidi kumpigia mganga mara kadhaa simpati, lakini ninachotaka kufanya labda nikupe namba yake niwaunganishe nyinyi muendelee wenyewe.
Hapana Famonga, wewe ndio unayemfahamu mganga. Wewe ndio umeongea naye. Mimi kwangu mimi kweli unaniunganisha naye tu, lakini kila kitu ndio unapajua, unapajua kwake, unajua namba zake za simu, sawa hapatikani. Tunafanyaje? Hapatikani tunafanyaje?
Samofi, mbona kama paniki? Nitakupa namba utaendelea kumtafuta. Mimi mambo uganga uganga tena kwenda kwa mganga mimi bwana sitaki. Nilishajitoa kwenye mambo hayo, endelea mwenyewe.
Naomba nikuombe kitu kimoja tu. Twende kwa mtaalamu.
Mimi
Nipeleke tu kwa mtaalamu. Si unapajua? Si unapajua kwake?
ndio napajua, lakini mimi mambo tena kwa mganga.
Yaani wewe mimi nifike hata sehemu nionyeshe kwamba kwake pale, alafu niachie mimi. Si umeelewa?
Ene.
Munga, hujui mateso ninayopitia mimi kwenye ile chupa nyumbani. Hujui. Wewe ulishapitia, hujui. Sasa hivi amekuja na mbinu mpya, hujui Famonga. Hujui mimi ananifanya nini mimi. Huwezi kuelewa hiyo. Nakwambia mpaka nizungumze mimi kichwa ndugu yangu.
Basi.
Famonga, nipeleke kwa mtaalamu nijue.
Basi ndugu yangu, basi siwe
Wewe nipeleke nionyeshe kwamba pale kwake pale, alafu wewe utarudi, mimi nitakwenda kuongea naye mimi mtaalamu.
sawa, sawa, haina shida.
Si umesema patikani? Twende kwake.
Ndio, sawa, haina shida.
Twende.
Ya Rabbi.
Huo kwa mimi ni usalama wangu. Naomba nipeleke kwake Famonga huyo mtaalamu. Ndio utakuwa. Kiongozi, mbona tufike ndugu yangu?
Subiri.
Vipi?
Tushafika sehemu ndo ile, ila naona kuna turubai.
Kuna harusi au nini?
Sasa hapo tuko gerezani, hapo ananiuliza anayepita nje nani? Mimi nitajuaje? Ila kwa mganga ni pale. Na yule kijana yule namuonaga yule, na ndo anamtumaga tumaga saa nyingine maduka ya vifaa. Ndo anaendaga duka vifaa asili yeye.
Tumuulize. Dogo. Sorry, samahani nakuomba mama. Hebu njoo. Habari yako?
Salama bila samani. Shikamoo na Sijambo.
Safi, mama, hujambo? Uko poa?
Niko poa.
Bwana, tulikuwa tunaelekea pale kwa mtaalamu lakini tumegundua kwamba kuna turubai, kuna shughuli mnaozesha au nini?
Ah, pale kwa mzee Badeko sio koko? Ah. Yule mzee alishafariki toka juzi. Na tumemzika juzi hiyo hiyo. Leo tunamalizia ratiba za tatu. Ndugu wote wameshatawanyika.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ha?
Sasa asanteni wazee.
Sasa we kijana. Anyway, tumekwisha.
Mkojani bin Daruweshi Tarabushi. Leo nipo Mazrui, Kariakoo China Plaza, na nina habari njema nataka nikujulishe wewe shabiki yangu. Ni nini? Ni simu Samsung Note 10 Plus. Simu hizi leo tumekuletea kwa bei ya promotion 400,000 tu. Na ukinunua simu hizi hapa Mazrui tunakupa ofa zifuatazo. Tunakupa ofa ya chaji, glasi pamoja na cover. Uwefika Mazrui China Plaza, floor ya chini kabisa, tuko huku chini kabisa. Yaani ukifika pale mlangoni, angalia ngazi, shuka chini, utaona duka kubwa limeandikwa Mazrui. Hii haipatikani kokote zaidi ya Mazrui kwa bei ya promotion ya ofa ya 400,000 tu. Na ukija na mimi mwenyewe unanikuta hapa na kuuzia, afu tunapiga picha.